أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد حيا وميتا، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الإخوة الأكارم، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni kheri kuwa tunakutana katika majlisi za kheri kama hizi, tukiongelea yale ambayo yanatupeleka na yanatukaribisha zaidi kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Na majlisi kama hizi zikawa zinaongelea yale ambayo ni ibada kubwa miongoni mwa ibada za Kiislamu na ambayo inahesabiwa kwamba ni nguzo ya kwanza ya kimatendo miongoni mwa nguzo za Kiislamu, bila shaka litakuwa ni jambo la kheri na jambo la maana. Katika yale ambayo tunapenda kuyatanguliza kwamba maimamu waliotangulia pamoja na khilafu za kifiqhi zilizokuwepo baina yao hawakukufurishana wala hawakubaguana wala hawakupigana pande ati kwa sababu imamu huyu kaona hivi na imamu yule kaona vile. Na yule ambaye manhaji yake ni kumkafirisha mwingine na manhaji yake ni kumweka pembeni mwingine, basi hii manhaji inakwenda kinyume na manhaji waliokuwa nao salaful umma, yani wema waliotangulia kabla yetu. Na ili kuyaona haya, unaweza ukatazama katika hii juzia basita ambayo tutaiongelea leo, na inshallah tutajaribu kufupisha kwa kila hali ili tutoe fursa pana, kama kuna mtu ana hujja katika lile alilonalo aweke hujja, kwa sababu haki ndio ina haki ya kufuatwa na haitazamwi nani kaisema ile haki. Alhaqu ahaqu an yuttaba, haki ndiyo yenye haki ya kufuatwa. Masala ya kuidhihirisha bismillah, tusome kwa sauti au tusisome kwa sauti? Kabla hujaigusa masala hii, rudi nyuma kidogo hapo, utakuta kuna masala ambayo ni hatari zaidi kuliko hii, na maimamu pamoja na uhatari wake hawakukufurisha. Bismillah ni aya katika Qur'ani au si aya? Nafahamika eh? Bismillah ni aya katika Qur'ani, kuachilia ile iliyopo katika surati An-Naml. Hii bismillah inayoanza mwanzo ni mwa kila sura ni aya au si aya? Kiingia katika hii majali utakuta kuna akwali za maulama zinafikia kauli nne.
Jumhuri ya wanachuoni wanasema bismillah ni aya, ni aya katika Qur'ani, kwa sababu katika Qur'ani hakikuandikwa isipokuwa Qur'ani, na hii ndiyo kauli ambayo haina shaka ndani yake na hujja yake iko wazi kwamba Qur'ani tunakubaliana umma mzima umetufikia kwa mutawatir, hakuna anayepinga, kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa masahaba, na masahaba wakaiandika zama za Sayyidina Uthman. Lakini kabla ya Sayyidina Uthman, Mtume mwenyewe alikuwa anawapa imla, ile halina shaka kwamba Mtume alikuwa anao kitabu, alikuwa nao waandishi, kwa alikuwa anawapa. Kwa bila shaka katika uandishi wao ilikuwa wanaandika na bismillah, wa ila basi isingeandikwa zama za Sayyidina Uthman. Kisha maandishi yale tukarithishana kizazi kwa kizazi, kila mmoja akayapokea hivyo, na bismillah ipo ndani. Kwa bismillah imepokewa mutawatir, wala haina shaka. Pamoja na hivyo, baadhi ya watu, baadhi ya wanachuoni wamepata manfaat katika baadhi ya riwaya zilizokuja, wakafikiri, wengine wakasema bismillah ni aya, lakini ni aya iliyoshuka peke yake, haihusiani na sura zingine. Kwa hiyo wakasema bismillah ni aya kivyake, alhamdu kivyake, bismillah ni aya kivyake, inna ataina kivyake, bismillah kadha, na wanazo dalili zao. Sasa niingie sana kwenye majali haya kwa sababu ni kadhia, tunaweza tukaijadili ikachukua time nyingine. Wako waliosema si aya aslan, sio aya. Wako waliosema ni aya katika surati al-Fatiha faqat, ama kwingine kote si aya. Wako waliosema la, imeandikwa mule kwa ajili ya tafsiri, kupambanua baina ya sura na sura. Na wanayo riwaya yao kutoka Sayyidina Uthman, lakini riwaya dhaifu, au ala alaqali mawdhu'a imetungwa au imehadithiwa na mtu ambaye ni dhaifu. Hizi ni aqwal zipo katika madhahib za Kiislamu, bali ala al-ahra tuseme zipo katika madhhabi za ahli sunna wa jamaa. Hanafi wanasema sio bismillah si aya kabisa. Maliki riwaya mbili zimekuja kutoka kwao, wako wanaosema ni aya lakini haina irtibati na alhamdu, na wako wanaosema si aya. Shafi aya. Kija kuyatazama haya mambo yana khilafu, na wote hawa nani kasoma kwa nani? Shafi kasoma kwa Malik, au sio? Ahmed bin Hanbali kasoma kwa Shafi, Shafi kasoma kwa wanafunzi wa Abu Hanifa. Malik alikuwa na murasala na Layth ibn Sa'id, wanafanya na mijadala na nini kwa kutumia murasala. Atakuja mtu leo atamkafirisha mwingine kwa hili, atamkafirisha Shafi, atamkafirisha Imam Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, atamkafirisha Imam Malik ibn Anas. Wapi wana watafikia makamu kwa kauli ya fulani Alani ibn Bayyan Hayyan inawezekana. Hayo masala weka pembeni, ndio kwenye masala ambayo ni juzia basita. Juzia basita ni yani kitu kidogo ambacho kwanza haitakiwi hata kikaleta tafrika baina ya umma, na mtu ambaye ndio anafanya jitihada kubwa kuleta tafrika baina ya umma kwa hili, sisi tunamuona kwamba mtu huyu hajafahamu Uislamu bado. Haya ni masala ya kifiqhi, yanakubali kuchukua na kurejesha. Na umewakuta watu wapo katika mwenendo, na bila shaka mwenendo huo una dalili kutoka katika Qur'ani na una dalili kutoka katika Sunna na una salafu waliotangulia. Huwezi kufika tu kwa sababu kasema fulani leo ndio ikachukuliwa. La, Hii tanbihi ya kwanza nilitaka nitoe kabla sijaingia kuelezea kwa kidogo masala haya. Tanbihi ya pili ambayo tunataka kutoa, kuna masala watu hawajui. Takupigieni mfano, sisi ibada ndugu zetu Mashafi, Shia Jafaria na Shia Zaidia tumekubaliana sote kwamba tudhihirishe bismillahi katika sala, na sote tunasali hivi. Tayeb, nini jukumu langu mimi na wewe? Wewe Shafi ujue dalili, au sivyo? Kwa nini mimi nafanya? Na mimi ibadhi nijue dalili, kwa nini mimi nafanya? Na Shia Zaidia na Jafaria wajue dalili, kwa nini wao wanafanya. Hili ndio linatakikana. Wa ila hatujui dalili, tunawafuata kina nani? Wanachuoni, au sivyo? Wanatuambia jamani, hili limethibiti kwetu. Kwa mimi ibadhi nawafuata wanachuoni gani? Wa kiibadhi, au sivyo? Kile watakachoniambia, kwa sababu mimi sina elimu, mafahamu, wakanipa dalili, wakaniambia hichi ndicho kilichothibiti katika mambo ya kifiqhi, mimi nawafuata. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kisha mimi nimekinaika na njia ya kiibadhi, na wewe umekinaika kwa njia ya Shafi, kwa maana utatazama wanachuoni wa Kishafi wanasemaje. Baya Mashafi njia yao inasema 1 2 3. Hatuna elimu. Ikitokea majadiliano hayaji kwa sisi amma sinasi, yanatokea sasa kwa wale. Kwani hakuna wanachuoni wa Kishafi katika ulimwengu wa sasa? Na hakuna wanachuoni wa Kihambali katika ulimwengu wa sasa? Ushasikia kuna munadhara umefanyika wa bismillah, tudhihirishe tusidhihirishe? Si wapo, lakini tunawapata wao. Haya tunaambiana kwa nini? Kwa sababu watu wameghururika na nini? Mtu kaenda kuchukua kitabu cha Sifa Salati Nabii cha Sheikh Albani, kasoma hadithi zake mule ndani mbili tatu, kaona kwamba Albani kamaliza kila kitu mle ndani. Alipotoka hapo kaja msikitini, hivi mnavyofanya ni bid'a, hivi mnavyofanya ni makosa, haifai. Ya akhi, tuhawendi hivyo, hatu hawaendi hivyo, sio elimu hiyo. Hiyo ni taklidul a'ma, kufuata kwa upofu. Kwanza ilikuwa wewe kabla ya kumsoma hicho kitabu cha Albani ujijue wewe kwanza. Wewe umezaliwa Shafi, ujijue wewe kwanza, ulipokuwa unafanya muda wote ulitumia dalili gani? Hujajijua, umeenda kufanyia vitu vingine, matokeo yake umefuata pasina kujijua mwanzo ulikuwa wapi. Halafu unakuja unawakosoa watu bila ya elimu. Kwa hivyo tunachohimizana kwanza tujijue. Ukiwa ni ibadhi jijue, ifahamu madhehebu yako. Ukiwa ni Shafi jijue, ifahamu madhehebu yako, wajue wanachuoni wako, soma vitabu vyako. Na wapo wanachuoni wakubwa wa Kishafi ambao vitabu vyao ni tegemezi katika ulimwengu, sawa itakuwa ni hadithi au itakuwa ni mambo ya qiraa ya Qur'ani au itakuwa ni mambo ya majali zingine zote hizi za kidini. Walillahi alhamdu, Mashafi wameihudumia sana dini ya Kiislamu. Kwa hiyo haya nilitaka niaweke kwamba ni utangulizi ili tupate kufahamiana masala ya jahri katika bismillah, tudhihirishe au tusidhihirishe. Kwanza tunasema ni masala yenye khilafu katika umma wa Kiislamu. Masala yana khilafu katika kauli, wako wanaosema tudhihirishe na wako wanaosema tusidhihirishe, na kila mmoja ana dalili zake. Takriban wale wanaosema katika ulimwengu wa leo kwamba tusidhihirishe ni masala, Wenyewe wameridhika na jina hilo la masalafi, wanajiita masalafi wao, na bora sisi tuwaite hilo jina ambalo wamejiita wao wenyewe. Wao wanasema tusidhihirishe. Wanazo hadithi zao mbili tatu nne tano, na ambazo wanaziona kwamba zimethibiti kwao wao, na kwazo wanazitolea dalili. Tutazileta hapa baada ya muda. Halafu yake wako wanaosema tudhihirishe. Kwa ulimwengu wa leo, na Shafii wote kwa ujumla jamala, na Ibadhi kwa ujumla jamala, na Mashia Jaafaria na Zaidia na zaidi zao mbili hizi kwa ujumla wao wanasema tudhihirishe, na wao wana dalili zao juu yao. Dalili za wale wanaosema tudhihirishe, ambapo ni Ibadhi, Shia na wengineo. Kwanza kabisa wenyewe wanasema hiyo ndio asli. Kwa vipi ndio asli? Kwa sababu wenyewe wanaamini ya kwamba bismillah ni aya katika alhamdu, na tumekubaliana umma mzima kwamba alhamdu inafanyaje? Inadhihirishwa katika sala. Sasa itakuwaje sura moja idhihirishwe? Yaani hiyo hiyo sura sehemu moja inadhihirishwa, sehemu moja inafichwa. Tunafahamu? Kwa hiyo wanasema hiyo ndio asli, na ni makubaliano yamepita kwamba alhamdu idhihirishwe. Ninaposema alhamdu maana yake jina la sura, jina la sura, sura inaitwa alhamdu, idhihirishwe kwa aya zake zote saba na bismillah ikiwemo, kwa rai ya Mashafi na Ibadati na Mashia madhehebu mawili. Kwa maana Shafi, Ibadi na hawa madhehebu mawili ya Shia wakiificha bismillah ndani ya sala, sala zao zitakuwa batili, kwa sababu wao hii ndio asili. Kwa wao hawaombwi dalili kwamba hebu tuleteni dalili ya kuthibitisha kwamba nyinyi msome kwa sauti. Kwa sababu wenyewe wapo katika asili. Asili Suratul Fatiha idhihirishwe, na ukifungua Suratul Fatiha hapa tu umsahafu, bila shaka hauna shaka kwamba umepitishwa huko huko anakopitisha, na hasa huko Saudia sijui wapi, fahamu. Hii hapa utakuta imeandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii misahafu kabla ya kuchapishwa huwa inapitishwa katika dara. Kuna nani maalumu zinakuwa zinatolewa. Umefahamu? Kama hii hapa unaiona. Hii ni unapewa wewe shahada kwamba umeruhusiwa kuchapisha nini? Qur'an. Ukishaandika hii misahafu inaandikwa kwa mkono eh? Ikishaandikwa kwa mkono inapelekwa katika nchi ambazo zina hizi dari za kupitia Qur'an. Wanaipitisha. Wakishaipitisha ndio inachapishwa sasa. Sasa hapa wanakwambia hii imepitiwa wapi? Al-Azhar, Misri. Sina fahamu eh? Wameipitisha hii na wametajwa mashehe waliokuwepo wote. Umefahamu? Na misahafu mingine inapitia Syria, na misahafu mingine inapitia Saudia. Kote huko kuna vijana. Sasa wamepitisha ndani yake bismillah hii hapa ndani ya alhamdu, tunafahamika hii hapa iko bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Na hapa imewekewa moja mbili, yaani masala mepesi tu, wala si masala mazito. Hii hapa kimaliza sisi tukisoma tunasema jamani, tunasoma alhamdu, tunasoma bismillah, na bila shaka inasoma kwa sauti. Kwa hiyo sisi tumekamatana na asli, tumekamatana na asli. Anayekuja akatuambia msisome, yeye ndo alete dalili, sio tuombe sisi dalili. Sisi tumekamatana na asli. Vipi unamwomba mtu dalili? Mtu aliyokamatana na asli dalili? Tunafahamiana? Kwa hiyo sasa tunasema kwamba sisi tumekamatana na asli, na kwa ajili tumekamatana na asli, basi sisi tupo katika salama. Allahumma, ili ututoe katika hii asli, uje na dalili iliyothibiti bila ya shaka ya kwamba kusoma bismillahi kwa sauti haifai ndani ya sala. Hapa masalafi wakaja na baadhi ya dalili katika hadithi, na aghlab ya hadithi zao wanazotegemea ni hadithi mbili.
Wanazo hadithi nyingine nyingi na nini, lakini ni hadithi ambazo zimepokewa katika vitabu ambavyo ghairi maudhuku sometimes, wakati mwingine, bali wakati mwingine zinakuwa ni dhaifu na hazitegemei sana katika maudhui au hazikusarhi. Hadithi zilizokuja saraha kueleza wazi hasa kwamba msisome bismillah ndani ya sala ni hadithi mbili, hizo ndio ziko wazi. Hadithi moja kaipokea Imamu Muslim, hadithi ya Anas ibn Malik ambayo imetoka kwa Qatada, na isoma hadithi yenyewe. Asema Qatada, hadathani Anas ibn Malik, kanihadithia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu annahu, ya kwamba yeye Anas salla khalfa an-nabii, alisali nyuma ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, wa Abi Bakri na Abu Bakri, wa Umar na Umar, wa Uthman na Uthman radhiyallahu anhum, fakanu yastaftihuna bilhamdillahi rabbil alamin, walikuwa wanafungua sala kwa alhamdulillahi rabbil alamin. La yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim, hawataji bismillahir rahmanir rahim fi awwali qira'ati, mwanzo wa kisomo, wala fi akhiriha, wala mwisho wa kisomo. Hii hadithi ndiyo mu'tamad, ndiyo ambayo inategemewa. Fahamu? Na katika kitabu cha Sifa Salati Nabii, Sheikh Al-Albani ndio kaijengea hoja hadithi hii na kuitetea kwamba hadithi hii ni sahihi kwa kila hali na hivi na vile, mpaka kuijengea kauli kwamba yatakiwa watu wasisome bismillah katika sala au waisome kwa siri. Sasa hadithi hii haijapokewa kwa lafzi moja, imepokewa kwa lafzi nyingi. Kuna lafzi ya pili hapa, nimesali nyuma ya Abu Bakari na Umar na Uthmani, wala sikumsikia mmoja katika wao akisema bismillahir rahmanir rahim mwanzoni mwa kisomo wala mwishoni kwake. Hadithi nyingine imekuja, Mtume sallallahu alaihi wasallama na walikuwa hawasomi bismillahir rahmanir rahim. Hadithi nyingine imekuja kutoka kwa kwamba Anas kwamba Mtume na Abu Bakari na Umar walikuwa wanafungua kwa alhamdulillahi rabbil alamin. Almuhimu, hadithi hii imejadiliwa sana na wanachuoni, imejadiliwa sana na wanachuoni na wametaja ila nyingi ndani yake. Tumekuja na kitabu nipe. Hichi ni kitabu kinaitwa Tufanul Jari cha Sheikh Al-Khanubi, mwanachuoni wa hadithi wa zama zetu. Ameyataja haya masala na amenukuu kutoka katika vitabu ambavyo ni vya wanachuoni wa hadithi. Alipokuwa akizielezea hadithi, hichi kitabu kinaelezea hadithi ambazo zipo ndani ya baadhi ya siha, baadhi ya sahihi kama sahihi Bukhari au sahihi Muslim, ambazo maulama wamezielezea. Sasa kaitaja na hadithi hii kama rakmu mingi, ili tutazame namna gani. Mimi sio rai, mimi nitasoma kile ambacho kimefanyaje, kimeandikwa. Hebu tazamia rakmu hadithi kwenye hicho kitabu cha chini. Nipe hiyo hiyo.
Anasema wa amma hujjatuna, anasema yakulu Sheikh Al-Kanubi, anasema Sheikh Al-Kanubi fi kitabihi Tufani al-Jad, yani kitabu hichi, mwenye kitabu hichi kakopi kutoka kitabu hichi hapa, sawa? Na naweza nikakufungulieni hapa tukaiona hiyo nafsi, nimeitazama ipo. Na mwenye kitabu hichi baadhi ya vitu amekopi kutoka kwenye kitabu hichi hapa, hichi hapa, leta chini hichi hapa, ambacho kinaitwa Wafa, kinaitwa Tadribu Rawi fi Sharh Takrib an-Nawawi. Hiki kitabu ni cha Kishafi, sio cha Kibada, fahamu, na ni cha hadithi. Anasema hadithi Anas ibn Malik al-mutaqaddam, hadithi ambayo tumeitaja Anas ibn Malik. Hadha hadithi, hii hadithi hii dha'afahu, wameidhoofisha jamaatun kabiratun min al-ulama, wanachuoni wengi katika yani kundi kubwa la wanachuoni. Minhum, katika wale waliodhoofisha hadithi hii Ash-Shafi'i, Imam Shafi'i, wa Daraqutni na al-Imam Daraqutni, wal-Khatib al-Baghdadi na al-Khatib al-Baghdadi, wal-Bayhaqi na al-Imam al-Bayhaqi, وابن عبد البر لا ابن عبد البر، وأبو محمد المقدسي، والفخر الرازي، والنووي، وابن الملقن، والبلقيني، والأبناسي، والزركشي، والعراقي، والسخاوي، والسيوطي، واللكناوي، وآخرون. وقد مثل به جماعة في مصطلح الحديث. Na hadithi hii ndio hadithi ambayo imetolewa mifano katika elimu ya hadithi, lilhadithi almu'all, yani hadithi yenye ugonjwa katika matini yake. Qala al-Iraqi, amesema Imamu al-Iraqi, nani katika wanachuoni wa hadithi, fi alfiyatihi, katika kitabu chake cha hadithi kasema, wa illatul matni, na tatizo ugonjwa ulioko ndani ya matni, kanafi albasmala, ni kama masala ya kuipinga bismillah, idh dhanna rawi nafyuha fanaqala, kwa sababu mpokeaji alidhani ya kwamba imekataliwa akanukuu. Yani anachosema hapa Imam, na kimetajwa na wanachuoni kwamba hii hadithi ya Anas ibn Malik imepokewa kwa riwaya zinazofikia 27 au zinafikia hapo kidogo, 27, 28. Kitaka nitazitaja, ninazo hapa katika bahthi nimezinukuu. Riwaya 17 katika hizi 27, 28, riwaya 17 hazijataja mambo ya kukataa bismillah. Zimetaja hivi: nimesali nyuma ya Mtume na Abubakari na Umar, na walikuwa wanafungua sala zao kwa alhamdulillahi rabbil alamin. Hapo ndipo kutana. Nini maana yake? Al-Imam Shafi'i kasema maana walikuwa wanafungua alhamdulillah kwa maana walikuwa wanataja jina la sura. Yaani masala hapa ilikuwa je, wanaanza na sura nyingine au wanaanza na alhamdu? Tumefahamu masala sio walisoma bismillah au hawakusoma. Kwa hiyo riwaya imekuja kuthibitisha ya kwamba walikuwa wakifungua kwa sura inayoitwa alhamdulillahi rabbil alamin, na hili lipo katika riwayati nyingi tu, katika hadithi zimekuja. Umefahamu? Wanakuja anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma qul huwallahu ahad, au Mtume alimsikia mtu mmoja anasoma qul huwallahu ahad. Walikuwa wanazisoma aya za mwanzo kumaanisha nini? Jina la nini? Jina la sura. Hizi ni riwaya 17. Riwaya 11, riwaya 11 au 10 zimekuja na hili neno la kusema bwana tunapinga, yani imekuja nasema kwamba walikuwa wanafungua na bismillah na ziada yake imeongezeka, na walikuwa hawasomi chochote katika, walikuwa wanafungua na alhamdu na walikuwa hawasomi chochote na katika bismillah. Riwaya 10 ndio zimepinga bismillah, riwaya 17 hazijapinga bismillah. Umefahamika? Kwa maimamu walipotazama zile riwaya, kwa mfano Imam Shafi, unajua Imam Shafi kasoma kwa Imam Malik, anasema mie yeye Imam Shafi kasikia Malik anaipokea, yeye Shafi kapokea riwaya hii ya kupiga bismillah kwa Malik, halafu Imam Shafi akaitia ila riwaya ya Imam Malik, akasema nimekutana, sababu Imam Malik yeye hajapokea moja kwa moja kutoka kwa sahaba kwa Anas, kapokea kutoka kwa mtu.
Unafahamu? Anaitwa sijui Al-Walidi au jina yake kama hilo. Yule mtu Imam Shafi anasema nimekutana na wanafunzi wake takriban 8 au 7, wote wameipokea tofauti na alivyoipokea Anas ibn Malik. Kwa Imam Shafi akairejesha ile riwaya akasema inawezekana kwamba Imam Anas alifanyeje? Alisahau. Sababu mtu mmoja baina ya watu 7, haiwezekani watu 7 wao wamesahau, mtu mmoja akakumbuka. Sio fahamu? Imam Shafi akairejesha ile riwaya. Kwa utaona hata katika hizi 10 baada ya Imam Shafi zingine 7 kisha zipigana nini? Kisha zipiga pande, anasema hazimo. Mwisho wake zinabaki ni riwaya. Na katika hizo riwaya zilizopokewa ndani yake kuna migongano ya lafzi. Mara moja Anas kasema hivi, mara nyingine kasema hivi, mara nyingine kasema hivi, mara nyingine kasema vile. Umefahamu? Hii migongano wanachuoni wakasema haiwezekani riwaya ya mtu mmoja ije na migongano. Kayasema hayo al-Imamu As-Suyuti katika kitabu chake cha Tadribu Rawi. Sio hapa na tunaweza kusoma nafsi. Na hapa tutasoma. Umefahamu? Kwa wanasema wanachuoni, na huyu ni al-Iraqi, wapokezi wa hadithi hii walipomsikia yule aliyesema yale maneno kwamba Mtume alifungua kwa alhamdu, wakaongeza maneno wao. Neno gani waliongeza? Wao walifikiri kwamba hilo ndio linaloikataa bismillah, wakaongeza maneno wakanu la yajharuna bi bismillahir rahmanir rahim. Na kwa hivyo maulama wakayachukua haya maneno kwamba walikuwa hawadhihirishi bismillah, wakasema haya maneno ni shadhun, haya maneno ni maneno kweke, yamepwekeka. Na wakaita hii riwaya ambayo haikutaja mambo ya kukataa bismillah, wakasema ni mahfudhun. Hii riwaya ndiyo ambayo imehifadhiwa na wanachuoni wa hadithi. Haya si maneno yetu, ni maneno ya wanachuoni, yametajwa na wanachuoni wa hadithi. Na huyu hapa al-Iraqi katika matni yake anasema hivyo, anasema wa alayhi al-matni wa illatu al-matni ka nafyi al-basmala idh dhanna rawi nafsiha fanaqala. Yeye alifikiri yule mpokezi kwamba imekataliwa bismillah, akaenda yeye akaongeza hayo maneno kwa mujibu wa ufahamu wake, sio kwa mujibu wa hadithi ilivyokuja. Na hii lafzi bila hiyo ziada ndio amepokea Imam Bukhari. Imam Bukhari haya maneno ya wapokezi haya hakuyaongeza. Imam Muslim yeye ndo kayaongeza, na maulama ndo akamtia nao. Akamwambia haya maneno sio maneno ya sahaba, haya maneno ni maneno ya wapokezi. Sawa? Na chini yake wakasema wasaha, na imesihi anna Anasa, kwamba yeye mwenyewe Anas yule sahaba wa Mtume, yakulu, alikuwa akisema la ahfadhu shay'an, sihifadhi chochote fihi, katika masala hayo, hina suila, alipoulizwa. Yani baada ya mgongano alikwenda mtu kwa Anas ibn Malik akamuuliza bidhabt. Anas ibn Malik akamuuliza kwamba je, tudhihirishe bismillah au tusidhihirishe? Anas ibn Malik akasema la ahfadhu shay'an fi dhalika, sihifadhi chochote katika hayo. Kwa Anas alikuwa masala haya na akamwambia anta awwalu man sa'alani, wewe ndiye wa mwanzo kuniuliza. Hivyo ndivyo alipomwambia Anas ibn Malik. Kwa akakataa, akasema mimi sihifadhi chochote katika haya. Kwa utaona kwamba katika masala haya ndio maana kuna ikhtilaf, migongano. Mara Anas mwenyewe anasema la yaqra, inaposema katika hizo riwaya. Mara nyingine anasema la yajhar, mara nyingine anasema lam asma, mimi sikusikia. Umefahamu? Basi hii migongano wanachuoni wakasema la komedi. Na haya pia kayasema al-Imam Suyuti katika alfia yake, na ni mwanachuoni wa hadithi, anasema wa ghaliban wuqu'uha fi sanadi, na mara nyingi mambo ya illa huwa yanatokea katika sanadi. Wa kahadithi albasmala fi almusnadi, ni kama hadithi ya bismillah iliyopo katika sahihi al-Bukhari. Na haya ameeleza vizuri pia Ahmad Shakir katika kitabu chake. Na al-Imam An-Nawawi anasema qala Abu Muhammad al-Maqdisi, i'lam, jua anna al-ahadith al-warida fi al-jahr, hadithi zilizopokewa katika kuthibitisha kudhihirisha kwa bismillah kathira, nyingi sana. Minhum, katika hizo man sarraha bidhalika, iliyoweka wazi. Wa minhum man fuhima min ibaratihi, Na hizi zipo katika ambazo zimefahamu katika ibara zake. Walam yaridi tasrihu bil israri biha ani nabii, wala hakuna hadithi iliyokuja wazi wazi ikisema msisome, yani semeni kwa siri, illa riwayatan, isipokuwa riwaya ngapi? Mbili ambayo nimekutajieni. Riwaya ya pili hatuna haja ya kuitaja, sababu ni riwaya dhaifu, imepokewa kutoka kwa mtu ambaye la yuraf, hajulikani, Ibn Abdullah ibn al-Mulaqan hajulikani. Hii riwaya ndio madar al-qawl. Wathania, na riwaya ya pili akasema an Anas, ni kutoka kwa Anas, hii tulokutajieni. Wa hiya muallala, ni hadithi iliyotiwa ila, ina magonjwa ndani yake. Bima aujaba suqutu al-ihtijaji biha kama sanuwadih, na jambo ambalo limewajibisha sisi tuiporomoshe katika kuitolea hoja. Almuhimu, maelezo ya wanachuoni katika haya ni mengi, sawa. Maelezo ya wanachuoni katika haya nikusomeni maelezo ya Imam Shafi'i juu ya hadithi. Anasema mtunzi wa kitabu, qala Burhanuddin al-Abnasi fi Sharh al-Fayyah, juzuu ya kwanza ukurasa 206 mpaka 211, Maktabatu Rushdi. Waqad a'allahu, na ameitia ugonjwa, yani hadithi tasmiya Ash-Shafi'i wa Darqutni wal Baihaqi wa Ibn Abdul Barr, akawataja wote. Fa in qala qa'il, akisema msemaji, qad rawa Malik an Humayd an Anas, Malik kaipokea kwa Humayd kutoka kwa Anas, qala, amesema sallaitu waraa Abi Bakar, nimesali nyuma ya Abu Bakar wa Umar na Uthman, fakulluhum kana la yaqra bismillah, walikuwa wasome bismillah. Qila lahu, ataambiwa mtu huyo alosema maneno hayo, khalafahu, maneno hayo amekwenda nayo kinyume Sufyan ibn Uyayna, naye ni katika yani haya maneno aliyopokea Malik kutoka kwa Humayd, hawa ni wanafunzi wenzie Malik, wamesoma kwa huyo nani Humayd, wamemkhalifu Malik katika hili. Ndio ameambiwa huyu mtu, ikiwa ni kweli riwaya hii kaipokea Maliki, basi wanao wanafunzi wenzie waliomkhalifu wamesema haikuja hivyo. Fahamu ni watu gani? Ndio hao wametaja Sufyan ibn Uyayna wal-Fazzari wal-Thaqafi wa adadu, sema Imam Shafi, na kundi kubwa la kitu mliokutana nao 7 au 8, watu 7 au 8, muttafiqina, wote wamekubaliana, mukhalifina lahu, wote wamekwenda naye kinyume. Hii ni riwaya ipo pia. Na anasema As-San'ani fi Subul Salam, kitabu maarufu cha Subul Salam kipo maarufu, kipo na kimetaja, na ametaja As-San'ani rai zote hizi katika mambo ya jari, katika mambo ya jari, katika rai zote mbili, na ameziweka hadithi akasema, waqad atala al-ulama fi hadhihi al-mas'ala al-kalam, maulama wamesema sana katika masala haya. Wa ulifa fiha ba'd al-a'lam, wa alafa fiha ba'd al-a'lam, baadhi ya wanachuoni wametunga vitabu. Wabayana anna haditha Anas mudtarib, wamebainisha kwamba hadithi hii ya Anas imegongana sana. Qala Ibn Abd al-Barr fi al-Istidhkar ba'da sardi riwayat hadith Anas hadhihi ma lafdhuhu, kasema Ibn Abd al-Barr, hadha al-ittirab, huku mgongano, la taqumu ma'ahu hujja li ahadin min al-fuqaha, hakuna hoja inayoweza kusimama kwa hadithi kama hii. Alladhina yaqrauna bismillahir rahmanir rahim walladhina la yaqrauna, sawa itakuwa kwa wale wenye kusoma na wale wasiosoma. Waqad suila an dhalika Anas, na ameulizwa kuhusu mambo ya kudhihirisha huyo Anas alipokea hadithi, faqala, akasema kaburat sinni, umri wangu umekuwa mkubwa, wanasitu, na kwa hakika nimesahau. Hizi ni riwayati zimekuja. Kwa riwaya hii ya Anas ibn Malik ambayo ndio mu'tamad, ndio yenye kutegemewa katika masala haya, maulama wameyasema hivi. Hatusemi kwamba hawapo maulama waliosahihisha, wapo kila Albani na ambao wamepita katika mrengo wao, au sivyo? Lakini na wao wajue kwamba kuna maulama asafiri ambao wamempita Albani kabla.